Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya keki ya vanilla ya rangi tatu, na hivi ndivyo keki yetu itakavyofanana. Eid Mubarak minal aidhin. Karibuni jikoni. Mahitaji yetu, tutatumia siagi gramu 226, na hakikisha siagi yako isiwe ngumu, iwe laini kama hivi yangu unavyoona, na tutaendelea kusaga kwa muda wa dakika 2. Baada ya dakika 2 tutakoroga vizuri kama hivi, alafu tutaweka sukari kikombe kimoja na tutaendelea kusaga kwa dakika zingine 2 hadi sukari ichanganyikane vizuri. Baada ya dakika 2 tunasimamisha tena mashini, tunakoroga tena kama hivi, alafu tutasaga tena dakika zingine 2, sukari ipate kuwa laini kabisa, mchanganyiko yani upate kuwa laini kabisa kama hivi mnavyoona. Sasa tutakoroga vizuri, uhakikishe imechanganyikana vizuri kabisa, alafu tutaanza kuweka yai moja baada ya lingine, huku tukiendelea na kusaga hadi tumalize mayai yote matatu. Baada ya kuweka mayai yote matatu, tutasaga tena kwa muda wa dakika 1, alafu tutastopisha mashini na tutaweka baking powder kijiko kimoja cha chai, vanilla extra kijiko kimoja cha chai, maziwa robo kikombe, alafu tutasaga tena kwa muda wa dakika 1 hadi ichanganyikane vizuri. Baada ya dakika 1 utakoroga vizuri na uchanganye vizuri kama hivi. Alafu sasa tutatumia unga wa ngano vikombe 2, na ni vizuri sana uchunge unga wako kama hivi ili kutoa mavumbo kama itakuwa upo na mavumbo. Kisha tunaendelea kusaga tena kwa muda wa dakika 1. Baada ya dakika 1 tunastopisha mashini, tunakoroga vizuri sana kama hivi, uhakikishe imekorogeka vizuri. Alafu tutasaga tena kwa muda wa dakika nyingine 1, tuhakikishe yani umesagika vizuri kabisa, uko nyororo vizuri kabisa kama hivi mnavyoona hapa. Okay? Mchanganyiko wetu upo tayari kama hivi unavyoona, upo vizuri kabisa. Alafu hapa niko na zabibu kikombe kasoro. Nitakoroga vizuri hizi zabibu na hakikisha zimechanganyikana vizuri kabisa na huu mchanganyiko wetu. Sasa tutaweka kando mchanganyiko wetu. Alafu hapa niko na pani futi 9 kwa 5. Hakikisha pani yako umepaka mafuta vizuri kama hivyo. Alafu sasa tutachukua mchanganyiko wetu tutaugawanya mara 3 kama hivi unavyoona. Na pia hakikisha oven yako iwe tayari iko on wakati unaanza kusaga keki yako. Baada ya kumaliza kugawanya michanganyiko yangu mara 3, hapa niko na rangi ya manjano, nitaweka doti zangu za kuhesabu. Alafu nitakoroga vizuri sana kama hivi unavyoona hadi changanyikane vizuri kabisa iwe kama hivi. Na hapo utaweka ile rangi mwenyewe size unayotaka. Alafu huu mwingine nitaweka rangi nyekundu. Nao nitakoroga vizuri sana kama hivi unavyoona hadi nipate rangi ile mwenyewe nayoipenda kama hivi. Okay? Baada ya kumaliza, sasa tutachukua pani yetu, nitaanza kuweka huu mchanganyiko wa manjano chini. Nitautandaza vizuri sana kama hivi unavyoona. Alafu nitachukua huu ambao sijaweka rangi, nitaweka juu yake kama hivi na nitautandaza nao vizuri sana. Baada ya kuweka huu mweupe, nitaweka huu mwekundu sasa juu yake kama hivi unavyoona. Nao nitautandaza vizuri sana na hakikisha umetandazika vizuri kabisa. Alafu sasa nitakata hizi line kama unavyoona hivi ili ipate kukorogeka vizuri yani huko chini. Okay? Baada ya hapa sasa tunapiga piga hii pani hivi ili mchanganyiko upate kwenda chini na upate kuwa flat vizuri kabisa kama hivi unavyoona. Alafu sasa tunaenda kubake kwa muda wa dakika 40 ama mpaka pale keki yako itakapokuwa ipo tayari. Na sasa keki yetu ipo tayari kama mnavyoiona, na imechukua muda wa dakika 40 peke yake, inategemea na oven yako moto wake vile ilivyo. Kwa hivyo sasa tunaitoa katika hii pani, tuiweke katika hii waya ipate kupoa. Okay? Na keki yetu ya vanilla imepoa vizuri sana. Kwa hivyo sasa tunaikata muone ndani vile iko. Natumai mutaipenda sana. Keki hii ni tamu, ni tamu kabisa. Yani inachambuka yani, Muona vile iko?
Inachambuka vizuri sana. Yani hapa ni utamu utamu kabisa yani. Natumai mkijaribu hii recipe yangu mtaipenda sana hii keki. Ni rahisi kutengeza kama mlivyoona. Na mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu kwa siku ya leo. Bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu FACEBOOK na INSTAGRAM, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi. Bye. Eid Mubarak.
Yeah.